Taarifa ya soko ya wiki iliyoisha tarehe 10 Novemba. Mauzo kwa wiki hii kwa kweli yameongezeka kutoka shilingi bilioni 3 mpaka bilioni 86, na ongezeko hili la mara moja limechangiwa na kampuni ya TBL ambayo hisa zake zilinunuliwa na kampuni tanzu ambayo inaitwa SABMiller. Pia vile vile kwenye idadi ya hisa zilizonunuliwa na kuuzika sokoni na yenyewe pia imeongezeka kutoka hisa milioni 3.5 mpaka hisa milioni 9. Makampuni matatu ambayo yamechangia ongezeko hili ni TBL kwa asilimia 99, CRDB kwa asilimia 0.56 na Vodacom Tanzania PLC kwa asilimia 0.01. Vile vile kwenye wiki iliyoisha tarehe 10 Novemba kulikuwa kuna ongezeko kwenye mtaji wa soko ambao uliongezeka kwa bilioni 525, na makampuni ambayo yamechangia ongezeko hilo ni Kenya Commercial Bank ambayo bei zake za hisa zilipanda kwa asilimia 15, Nation Media Group ndio ilipanda kwa asilimia 10, Kenya Airways ilipanda kwa asilimia 9. Ifuatiwa pia na TBL ambayo ilipanda kwa asilimia 1. Kwenye mtaji wa makampuni ya ndani kulikuwa kuna ongezeko la shilingi bilioni 29 na yenyewe ilichangiwa kwa kupanda kwa bei za hisa za TBL kwa asilimia 1. Vile vile kulikuwa kuna mauzo ya hatifungani, zilikuwa na hatifungani 7 za serikali na yenyewe zilikuwa zina thamani ya shilingi bilioni 12.5 na ziliuzwa kwa gharama ya shilingi bilioni 11.2. Kwa hiyo mauzo ya hatifungani ukifanisha na wiki iliyoishia tarehe 3 Novemba yamepungua, ambapo tarehe 3 Novemba ilikuwa ni bilioni 15.7, wiki hii imekuwa ni bilioni 11.2. Vile vile kwenye viashiria vya soko, kiashiria cha DSEI chenyewe kimepanda kwa pointi 53 baada ya kupanda kwa bei za hisa kwenye hizo kaunti za Kenya Commercial Bank, Nation Media Group, Kenya Airways na TBL. Kiashiria cha TSEI kimepanda pia kwa pointi 11 baada ya kupanda kwa hisa za TBL kama nilivyosema hapo awali kwa asilimia 1. Kiashiria cha sekta ya viwanda kimepanda pia kwa pointi 26 baada ya kupanda kwa bei za TBL. Viashiria vingine vya huduma za kifedha na kibenki na huduma za kibiashara vimebaki kama awali.